Karibu tena mtazamaji, na kama nilivyokuahidia, sasa tutakuwa tunazamia sehemu ya Tamrini ambapo tutakuwa tunajadili masuala ya viongozi vijana hapa nchini, na studioni hii leo tunaye mbunge mteule Gideon Keter. Atakuwa anatufahamisha kuhusiana na jinsi ambavyo kama vijana chipukizi walio kwenye bunge la kitaifa wamefanya nini na changamoto ni zipi. Karibu sana Gideon kwenye studio za KBC.
Asante. Asante sana.
Naam. Na tukianza tu pengine tugusie swala la zile hisia za nafasi za vijana katika uongozi. Kwa mtazamo wako, ndio wewe una fursa, lakini vijana pale nje pengine huenda wakahisi kwamba hizo nafasi haziko. Kwa mtazamo wako, nafasi za vijana kwenye uongozi zipo? Na kama pengine hazipo, changamoto ni zipi?
Kwa uongozini ama hii nafasi ya uongozi, tumetoka mbali kama nchi.
Naam.
Na wenye wamezaliwa juzi ama wanarika sahii wanadhani nafasi ni kidogo.
Naam.
Lakini vile uongozi iliwezwa kuwa, uongozi hauwezi pewa. Uongozi ni kitu lazima udemonstrate. Uongozi ni kitu ambayo lazima uwe na maono. Na ukiwa na hizo zote, the qualities of a good leader, then bila shaka hakuna hata maswali, watu tu watakufuata, kwa sababu watu hufuata mtu ambaye anajua penye watu wanastahili kwenda. Na nikiingia pale bungeni nimepata fursa kuangalia historia, na nikapata in the first parliament ya 1963,
Naam.
mbunge mteule wa mdogo kwa wote wakati Kenyatta ako pale bungeni alikuwa wa miaka 26.
Naam.
Na hiyo ni 1963. Na hiyo utamaduni ama hiyo kila bunge imekuwa na nafasi ya vijana wadogo wadogo pia kuwa na kupewa nafasi waongoze. Na tukiongea hivi sasa, Kenya yetu majority Kenya mzima ni wa chini ya umri wa 35. 75.1% ndio wako na miaka 35 and below. Kumaanisha sisi ndio wengi. Na ukikuja bungeni pale saa hii tuko na wabunge kama 47 ambao tunaweza waliingia pale wakiwa na miaka chini ya 35. Ingawa kidogo wengine wamepita kwa sababu ya muda, but kila election tuko na nafasi ya vijana kuweza kuingia pale bungeni. Hadi naibu wa rais aliingia pale bungeni akiwa na miaka 31. Na nafasi ziko. Chenye iko tu ni changamoto ambayo sisi kama vijana ni wengi wetu husimama na tunakuanga na challenges ambayo inatukumba ndio tusiweze kuelektiwa ama kupewa nafasi ya kuongoza.
Pengine hizo changamoto ni zipi? Na unapozungumzia kwamba lazima uwe pengine na masuala mawili matatu ambayo yanatakikana pale nje na wananchi ndiposa watu wakakufuata, kuna lile swala la kujituma kwamba sio lazima ukue wewe pengine una maarufu wa aina fulani.
Naam.
Unapozungumzia hizo, unaposema challenges ama masaibu ambayo vijana viongozi wanaokumbana nao,
Challenges, yes. Unaangalia kwanza ni finance. Vijana wengi wako na hiyo mwito wa kuongoza, lakini wako na challenge ya pesa, kwa sababu huwezi shindana na mtu ambaye ameishi miaka mingi, na sana sana unataka kuprint posters, unataka kutravel uweze kwenda kuuza sera, lakini unapata hauna nauli. So financing inakuanga challenge. Challenge nyingine pia ni preparation. Vijana wako na muda kidogo sana kujiprepare, kwa sababu kwenda uchaguzi inahitaji a lot of preparation, kuanzia messaging, kuanzia kupatana na watu kwa mabaraza, kuanzia kutengeneza manifesto yake.
Naam.
Sasa unapata nafasi ni kidogo sana ambayo ni nini. Alafu pia kwa kona zingine Kenya wako na challenge ya culture. Kuna makona zingine hawezi ruhusu kijana mdogo kama tuseme wewe hujaoa, wanasema wewe hujaoa, so hawezi kupatia nafasi.
Ama unapata watu wengine wanaendeleza propaganda ya kwamba ama narrative ya kwamba wewe bado uko na muda huko mbele, hata tusipokupatia leo tutakupatia in future. So hiyo ndio one of the many challenges unapata vijana tuko nazo hizo ma profiling.
Kuna kundi ambalo unaliongoza, mnafahamika kama Youth Senate. Sasa pengine nafahamu kwamba muda baada ya muda mnafanya mikutano na vijana ili pengine hata kuwahamasisha kujihusisha na masuala ya uongozi.
Yeah, naam.
Sasa changamoto kama vile unavyosema kwamba jamii fulani hainiruhusu pengine mimi nikajiwasilisha kwamba nataka kupigiwa kura kwa sababu pengine sijaoa ama pengine sina mume.
Sijaolewa kama hauna mume.
Sasa mnawashauri vijana vipi?
Tumetoka mbali kama Kenya na jamii zingine zimetoka mbali. Kuna jamii already hawajali tena. Kama kuna qualities ya kuongoza hawezi kuuliza maswali mengi kulingana na kama umeoa ama umeolewa. Kwa sababu society yetu I think imeanza kuembrace ya kwamba kuolewa si kitu tu, ni kama unaenda kwa supermarket na unapick mwanaume ama mwanamke. Ni kitu ambayo inabidi ujenge kwa muda, na istahili vijana wapewe pressure ya kwenda kutafuta bibi kwa sababu unaenda kutafuta uongozi, kwa sababu hiyo ni life partnership na tutaki ma divorces na mengi. Pale Youth Senate sisi tunajaribu kuleta mazungumzo
Naam.
na vijana ambao tunaelewana na kuraise a generation yenye iko na with a difference, a generation ambayo itakuwa responsible. Inabidi iwe kama wewe ni Mkenya, haustahili kukumbushwa ya kwamba lazima upende nchi yako. We need to be patriotic. Lazima tuwe wana vijana ambao kama serikali imetupangia program fulani, tusikuwe wa kwanza kukataa bila kuparticipate. Meaning tunajaribu kuleta a platform ambayo vijana wataweza kuparticipate meaningfully kwa maendeleo ya Kenya, kwa sababu tuko na maendeleo mingi ya Kenya ukiangalia kupitia different ministries, na hizo programs hazichukuliwi na vijana kwa sababu kuna gap kubwa kati ya government programs na vijana. Unless kuna msemo inasema kama unataka kukamata mwizi, tuma mwizi. If you want to catch a thief, send a thief. So ni jukumu letu kama vijana tujielewe na tujisaidie na tusaidie wanarika ndio waweze kuparticipate kwa hii processes. Kwa sababu gani? Utapata kuwa hii generation nyingine ama the elders, the women reps, the seniors wanaendelea kubenefit na serikali, kama sisi bado tunaendelea kupigana na kutofautiana na kusema oh, si hivi na si hivi. Na makosa kubwa ambayo vijana tuko nayo ni hatupendi kujipanga kwa zile institution the constitution imetupatia. Unaona, kwa mfano imesemekana kama unataka kuunda serikali lazima uwe member wa political party, na unapata sisi vijana wengi we are very good pale Facebook, pale Twitter, pale WhatsApp group na kuunda group, lakini hatuko members ya political parties. Kama saa hii registration ya IEBC, the new voters inaendelea na unapata sisi wenye wanatargetiwa si wazee, ni vijana.
Naam.
Turnout iko chini, walikuwa na target around 6 million, lakini hata hatujafika 1 million, na ni sisi ndio tuna expect kuwa tuweze kuweka sauti yetu kupitia kwa kura. Sasa unapata hiyo nafasi, sisi tunakaa sana, tuna take long kuelewa umuhimu wa institutional offices, ndio unapata sisi tunaachwa nyuma. Na ukipata the 35% yenye imebaki kwa sisi ni 70, 70, 30, 75.1, unapata ile 29.1 ama 34.9% wanaweza kujiorganize na kutushinda sisi ambayo tuko 75.1%. So it's all about organization and it's all about learning faster, na it's all about sisi viongozi wa vijana tuweze kuparticipate na kuwafunza, kwa sababu sisi ndio tumeweza kuelewa, na hiyo ni platform kama for example ya Youth Senate. Mimi nimeweza kuwa si kuwa tu kiongozi wa Youth Senate peke yake. Nimeweza kuparticipate kwa uongozi pale kwa vyama. Nimekuwa youth leader wa United Republican Party, nikakuja kuwa youth leader wa Jubilee Party, na sasa niko pale bungeni.
So mimi naelewa kabisa naelewa zile challenges vijana wanapitia kabla kuingia chama na kuingia chama na vile sasa utaweza kuunda serikali inafuata.
Unapozungumzia masuala ya, nikifuatiliza na hilo swala la kutojisajili kuwa mpigaji kura, kufikia sasa tume ya IEBC imesajili watu kama 1,800,000
Laki nane, naam.
800,862 kufikia sasa, na hiyo IEBC inalenga watu milioni 6 kama unavyosema, na tumebakia tu na siku kidogo.
Milioni 6.
Ni kwa nini vijana pengine hawajitokezi kujisajili? Pengine hakuna tena ile imani ya kupiga kura.
Unajua Kenya hii, the only hii nchi yetu, the only document kila mtu anaendea bila kunungunika ni ID. Bila kunungunika, hata there's no advertisement ya kusema enda chukua ID sijui wapi wapi. Eh? Lakini ikifika kwa suala la kupiga kura, hapo wananchi bado hawajafunzwa umuhimu wa kupiga kura, kwa sababu unajua watu wengi hawaelewi upige kura na ukutopiga kura ni kupiga kura, kwa sababu kupitia hiyo kura ndio unaweza kuwasilisha sauti yako na kuondoa vitu fulani ambayo haiendi laini kwa nchi yetu. Na usipopiga kura unaruhusu wale watu wabaya waendeleshe pia ile tabia zao zenye zinaendelea. So sahii voter turnout iko very low. Kwa sababu gani? Vijana wanakumbwa na changamoto mingi. Kwanza, registrations of persons, wanachelewa sana kuissue the national IDs. Unapata vijana waliapply Januari na hajapata hadi wa leo. Swala lingine pia ambalo ni challenge kwa vijana ni sisi vijana tuna migrate. Tuseme hii mwezi ulikuwa nyumbani, next month umepata opportunity pahali, so inabidi umetoka penye ulikuwa na umeenda. So kwenda kutafuta ID ama kutafuta hizi transport kurudi na kwenda inakuanga challenge. Na mimi hapo ndio nashukuru IEBC hapo pahali penye walisema unaweza jiandikisha pahali popote ulipo. So hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Aya ingine ni unajua ukideal na vijana kuna vijana aina mingi. Mimi nime-identify vijana wako aina tano. Kuna wale vijana ambao wako ndani, yani wanaelewa kitu inaendelea, ni insiders, they understand kwa sababu wameweza kukaa na watu ambao wanaelewa kupiga kura ni nini, ama watu wenye wako na psyche ya kupiga kura, hapo na more they really understand. Then kuna wale vijana tu wenye wanaenda kufanya kitu kwa sababu kila mtu anafanya, angalia. Na kuna wengine tu wako na hasira, ukiwaambia hii serikali inapanga hii, wanakukasirikia tu bure. Hata saa hii tukiwa na hii show tuna explain hizi vitu, tuna explain kuwafunza, hawezi maliza muda kidogo tena wataanza kuambia ah, hiyo ni watu fulani. Na kuna wenye hata hawana idea. Hata ukiwaambia kuna IEBC inaendelea saa hii wanafanya registration, hawajui registration ya nini. Unaelewa? So
Lakini Keter, pale unaposema kwamba aina tofauti tofauti ya vijana, mojawapo ya jukumu lako kama kiongozi ama wale vijana ambao pengine pia wamepata nafasi za uongozi ni kuhakikisha kwamba wale vijana kuna kuelewa kwa masala ya kujisajili na umuhimu wa kupiga kura. Pengine kuna elimu ambayo unatoa pengine katika maeneo unakotoka, na mnashirikiana vipi na viongozi kama wewe maeneo mengine kuhakikisha kwamba vijana wameelimishwa kuhusiana na masala kama haya?
Naam. Kwa mfano mimi constituency yangu natoka Kuresoi South. Pale Kuresoi South ninahamasisha pamoja na viongozi wa vijiji, viongozi wa nyumba kumi, na tunasaidiana na watu wa IEBC kuingia vijijini katika makanisa na function zote, kuitumia hiyo opportunity kuwaeleza wazazi na wote ambao ni responsible pale nyumbani waweze kusaidia kuwakumbusha hawa watoto ya kwamba ni muhimu wafanye hivyo. Na ni jukumu la sisi wote kwa kila kona, kwa sababu siwezi sema ninaweza toka hapa niende nihamasishe huko Mombasa. Viongozi wa Mombasa pia wako nao viongozi wao.
Naam.
Kitu tu ambayo yenye inabidi tuendelee kufanya ni kuhakikisha ya kwamba tumewasaidia. Unajua shida inakujanga activity kama hii tumeachia IEBC peke yake, na IEBC peke yake ni wa kukaa pale na kungojea. Ile sensitization yao kidogo si itasaidia, yes, lakini si Tukifanya sisi wote itakuwa afadhali, na hiyo ndio upande yenye sisi, mimi nasema si mi peke yangu, nimeona hata viongozi wengine wamefanya pia hivyo, kuhamasisha pahali popote walipo na kupata platform kidogo kama hii, tunatumia hiyo nafasi pia kuweza kuhamasisha the public waweze kuelewa umuhimu wa hii na waende wakate kura.
Tukisonga mbele, mtazamaji, wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama makala ya Tamrini ambapo tunazungumza masala ya vijana na uongozi, na unaweza kusema nasi kuhusiana na makala haya ama kuhusiana na kudadavua kwa maswala kama haya kupitia mitandao yetu @KBCchannel1, @Gladys Mungai, ndizo kurasa zetu kwenye ukurasa wa Twitter. Keter, tukisonga mbele tuzungumzie maswala ya uungwaji mkono na vijana, baina ya vijana kwa vijana. Unapata kwamba kufikia sasa mojawapo ya changamoto donda ndugu kabisa ni maswala ya ufisadi na maswala ambapo unapata kwamba watu wawili watatu wanapewa rushwa hapa na pale ndiposa unipigie kura.
Wapige kura.
Umezungumzia swala la kwamba yule ambaye pengine anakupita kwa umri anasema tusimpigie Keter kura kwa wakati huu, ana muda zaidi, pengine miaka ya awali. Kuna hiyo nafasi ya vijana hapa nchini pengine kuunga mkono vijana wenzao pasi na kutoshawishiwa kihela?
Unajua society yetu vile iko imefika sasa, ama vile tumeipata, unapata voter bribery ni kama haki. Yani mzungu inaita voter bribery, wananchi wanaita ni haki yetu. Na kabla haujamaliza mkutano, wananchi wako tu pahali wanakungojea pia wao waweze kusema umetuletea sukari ama umetuletea nini.
Naam.
So imekuwa ni kama tradition, na ni tradition ambayo si nzuri, lakini unajua siasa inakwanga very local. Kama unataka kwa sababu wao ndio wanachagua watu, wao ndio waandishi, wao ndio kudetermine nani atakuwa kiongozi na nani hawezi kuwa kwa sababu wao ndio wadosi.
Naam.
Sasa unapata sana sana wengi, many a times the fools with money normally they get elected simply because yeah, maybe different cultures pia dictates ule mtu mwenye anaweza
Ni aliye na hela.
ni yes, ako na hela. Watu wengine pia wanakupima kupitia mfuko yako, na kuna society ambayo inakupima kupitia maono yenye uko nayo ama vile unaweza elewana na watu. So ina vary na watu, na hapo ndio vijana wanapatanga a very complex society to deal with. You come with a vision, alafu pale they ask you something else na lazima uwe flexible. Unaangalia. So kwa mfano huwezi ita watu kwa waachane na kazi zao wakuja wakusikize manifesto yao alafu warudi bure. Inakwanga challenge. Ukikosa kuwaona watakuona vibaya, na wakikuja na waweze kuwakumbuka watakuona pia. It affects the end results ya hali ya wewe uko tayari ama uko tayari. Ni kama unajua, ni kama kiongozi kabla hujafika ni lazima uwe umejipanga. Hivyo ndio nasema umejipanga aje ama utatupanga aje.
Na huoni kwamba pana haja ya kubadilisha hiyo taswira? Maanake sio kila mtu ambaye anajiweza kimfuko. Wakati mwingine kuna haja pengine ya kuhakikisha kwamba jamii inashabikia sera zaidi ya jinsi ambavyo pengine masuala mengine.
Naam. Ukiangalia pale kwa mfano John Paul Mwirigi. John Paul Mwirigi aliweza kupewa kura na alikuwa mwanafunzi wa shule.
Ndivyo.
Ndio maana nasema kuna pahali pengine unapata hawana haja, so long as tu wanataka kiongozi. Kwa sababu unajua kijana anatumia baiskeli, anatumia mguu. It happens once in a while. It happens. Na pia kwa ile sekta ingine it happens. Chenye najaribu kusema tu ni siasa ni very local, na kila jamii iko na jukumu la kuwafunza watu wao, na hii mafunzo haiwezi isha leo. Tutaendelea kuwafunza na kuwafunza na kuwafunza na kuleta uongozi ambayo iko na picha mzuri. Hapo tu ndio njia moja ya kuweza kubadilisha jamii, kuwafunza. Kama tunataka kuangalia mabadiliko is when we teach them, alafu moso Tukiwa empower society. An empowered society haina haja na hiyo. Wanataka tu kuhakikisha kwamba nikienda nyumbani niko na barabara mzuri, nikifika nyumbani niko na stima, naweza charge simu, naweza watch game yangu, naweza jisomea. Nikiwa pale naweza kunywa maji, nikikunywa maji vizuri niko sawa, nikikohoa kidogo hospitali iko sawa. Hiyo ni empowered society. Lakini kuna society ambayo bado ina grow kulingana na challenges tofauti tofauti.
Naam, asante sana kwa kauli hizo, na pengine tukisonga mbele tuzungumzie dhana ya kwamba vijana waliopo katika nafasi za uongozi mara nyingi wengi wao umuhimu wao ama wao kupatiwa zile nafasi wakati mwingi hausikiki. Unapata kwamba mtu amepewa kiti akaja akatulia.
kiti Naweza sema pale bungeni ni kama forest. Kitambo uelewe all the roads, inroads za bunge ina take time.
Lakini Keter, wewe una zaidi ya miswada kama mitano hivi.
Naam.
Sasa usituambie tena ni forest sana, usiseme tena ni msitu sana, kuna kujituma.
Kuna kujituma. Ndio maana nasema siwezi wa blame sana, kwa sababu kuna watu wengine wako na patience, kuna watu wengine wako na talanta tofauti, watu wengine wana focus na different agendas na wako na mtindo tofauti ya kufanya maneno.
Naam.
So ukiangalia wengi wao wamejaribu, ni vile tu tuko wengi bungeni, tuko 350 plus. Sasa kama uko na mswada yako lazima upange laini, na kupanga laini by the time unamaliza watu 350, utakuwa umeona maneno mingi, utakuwa maybe ukaangalia the process, the legislative process is taking longer, na a large number of members also affect vile sisi tuna execute many bills. Alafu kuna major disruptions. Major disruption inakujanga pale kukiwa na government bills. So government bills zinapewa priority, committee bills zinapewa priority. So unapata hapo ndio changamoto. But viongozi wengi hujaribu kulingana na uwezo wao. Kwa sababu viongozi wengine wanaingia pale with different profession. Unapata lawyers ndio wanashika line haraka, lakini kama wewe ni daktari it will take you time. Kama wewe unatoka kwa different profession it will still take you time to understand few of the things. Lakini kwa representation ya watu wako pale nyumbani wengi wako sawa.
Sawa. Tuzungumzie swala la mswada wa kulainisha ama kuainisha masuala ya vijana. Nasema Employment Youth Council kama sikusei huo
Ama the Employment Amendment Bill.
Employment tutakuja kwake baadaye. Haya masuala ya kulainisha masuala ya vijana kulingana, kuna mswada ambao ulitaka ufanyiwe marekebisho na kuainishwa na katiba ya sasa. Pengine ulitaka masuala yapi yaafikiwe na pengine pia huo mswada umefika wapi?
Tushapitisha pale bungeni. National Youth Council Bill tulipitisha. Ilibidi imaliziwe pale Senate kwa sababu ilikuwa inaguzia counties, lakini tukapatikana kwa ile stalemate ya kutofautiana kati ya National Assembly na Senate, ile tuliyepelekana kotini, na on 5th November ndio tutaweza kujua verdict, ndio hizo bill zetu kutoka National Assembly ziweze kupitishwa pia pale Senate, kwa sababu National Youth Council tulikuwa nataka iwe ni sauti ya vijana ndani ya serikali na kutetea vijana pale ndani ya executive. Hiyo ndio ilikuwa the main agenda ya hiyo bill, kwa sababu National Youth Council ilikuwa obsolete, bado ilikuwa na vipengele za kitambo, it was not in line with the current constitution. And at the same time ulikuwa naipata National Youth Council ilikuwa na board kubwa, so making decision will used to take long. Alafu ilikuwa na issue ya na funding. Unajua tunaweza kuwa na many legislation on youth issues, lakini kama tusipoweka pesa ni kama nikaa kuishi kwa nyumba ya SQ yenye haina hata gas. You can't even cook, you can't do anything, you can't do much.
Tukiachana na hayo na kuzungumzia kuhusiana na mswada mwingine wa kutupilia mbali riba inayotozwa kwa mikopo ya elimu ya juu na pengine pia kutakikana kwa vyeti vya DCI, vyeti vya kutokuwa kwamba sijaorodhesha kwenye orodha ya wenye madeni nchini.
Kwenye orodha. Naam, naam.
Mswada huo kwa kiasi kikubwa kwa wakati mmoja ulipata pigo kule, na pengine unapania vipi kuhakikisha kwamba pengine, naelewa kwamba kuna wakati pengine hautaruhusu, lakini pengine una suluhisho la kuwasilisha tena hasa kuhusiana na masuala ya HELB?
Solution. Yes. No, haijapigwa lolote, ni recommendation. Hiyo Higher Education Loans Board ilikuwa inabidi itibu penalties. Unajua baada ya mwaka moja kugraduate ilikuwa inabidi uanze kulipa loan ya Higher Education Loans Board. Ukikosa unapenaliziwa 5,000 every month, meaning 60,000 a year. Na tuseme ulikuwa umeomba maximum ya 200,000, meaning ukichelewa kidogo kwa mwaka moja uko na 260,000 plus interest. So nilikuwa nataka tu tuitibu vitu mbili. Hakuna kupenalize mtu yote mwenye hajapata kazi unless amemaliza miaka 5 na mbele.
Lakini hatujatibu.
Na to reduce, tuta reduce interest rates.
Naam.
Tuta reduce interest rates na tukupatie holiday kidogo at least kama 5 years ndio uanze kulipa. Committee ili recommend tusi proceed kwa sababu moja tu. Kwa sababu washa preempt the president is not okay with it, kwa sababu alikuwa amekataa ile bili ya Irungu Kang'ata ya Higher Education Loans Board before. Sasa hiyo ndio hapo ndio tutaweza ku challenge the committee ya education kwa floor ya kuwaeleza ya kwamba hata hii swala ya Higher Education Loans Board ni kilio ambayo vijana waliweza hata kuwasilisha kwa wale watu wenye walikuwa wanafuatilia maneno ya BBI. Na ikifika the floor of the house, when the committee recommends something, does not mean it is the end of the bill. We are going to, yes, we will trash the committee report and allow the bill to proceed because we have to debate on it. The second one ni Employment Amendment Bill, ile ambayo ilikuwa kabla mwajiri employer aja kupa kazi alikuwa anakuona kama criminal.
Naam.
Unajua kukuitisha lete DCI, lete KRA, lete Higher Education Loans Board, lete EACC, lete CRB, hiyo yote ni kukuprofile wewe ni criminal kabla hujapata kazi. So a cure to that one was hakuna employer yeyote anastahili kukuuliza all those documents unless anakupatia kazi. Umepita interview zote na sasa naenda kupatia kazi, ndio nakueleza lete relevant document, na it is upon discretion ya employer aangalie, I need only this document, I don't need the rest. Kwa sababu gani? Hatuwezi discriminate mtu kabla hajapata kazi. Hatuwezi kukuona ya kwamba you do not qualify to work for this company simply because we look at you as if you are not okay with KRA, you are not okay with EACC. Yet the same government has spent a lot of money to train you and educate you to be the best. Maybe you have the best brain, but because someone just think the first interview is to check you if you are okay with KRA and a Higher Education Loans Board and DCI, that was a backward. And it was making employment very expensive for a fresh job seeker. Hiyo ndio ilikuwa ina make it very expensive. Na tukiangalia best practice, ukiangalia South Africa, UK, US, they were doing the same. And that one tunaenda kumalizia immediately tukirudi. Imebaki 35 minutes and we have zero opposer. All of them supports it, na hapo itakuwa ni solution mzuri sana kwa vijana. Vijana watajua, wataweza kuapply kazi na hakuna mtu yote ataweza kukuzuia hata kama una hizo documents, because it used to be very expensive, around 6,000, and then the location of getting these documents is also not accessible. Unapata EACC maybe haiko kila pahali, DCI unapata tu ni few places. Naam.
Asante sana, natumai kwamba mtakapoupitisha, iwapo mtaupitisha, basi itakuwa afueni sana kwa vijana wengi sana hapa nchini.
Naam. Naam.
Na pengine hatimaye tuzungumzie, Keter, masuala ya vijana kuhusishwa katika uundwaji wa sera zinazowahusu. Unapata kwamba katika task force nyingi ama baraza nyingi zinazoundwa, nafasi ya vijana kwenye baraza hizo ni finyu, ili hali kwamba yale ambayo yanaundwa na mashirika kama hayo ama baraza kama hizo zinahusiana, zinawaathiri vijana kwa idadi kubwa kuliko jamii nyinginezo. Mtazamo wako ni upi kuhusu kuhusishwa kwa vijana katika swala la utayarishaji ama pia uundwaji wa sheria?
Au uundwaji wa sheria,
Kwa kifupi tu kama dakika moja kwa sababu ya muda.
Nadhani unajaribu kuuliza kama kuna public participation kwa uundaji wa sheria.
Sio public participation, nagusia maswala pale ambapo pengine tuseme rais pengine ameteua jopo fulani kuchunguza kisa fulani, unapata kwamba nafasi ya vijana kwenye jopo Kama hilo ni kidogo.
Appointments. Inakuanga kidogo. Unapatanga challenge kubwa ambayo sisi tuko nayo kweli kama vijana ni wakati wa appointments tunakuwa marginalized, tunakuanga wachache, na hiyo ni changamoto sisi tunaifeel. Unaangalia pale hata bungeni, I'm the only representative. Uangalie women wako na 47 women representative. So kila pahali sisi vijana tumefinyiwa hapo. Siwezi sema ati we have done well as government. Hata kama government appointments, unapata in every government appointment still tunapewa kidogo kidogo, of which serikali ambayo inakuja we hope atabadilisha hiyo narrative na kuhakikisha kwamba vijana sasa wanapewa nafasi kama mtu yoyote. We don't want to feel like we are marginalized.
Pana haja ya kuongeza pengine idadi ya wawakilishi wa vijana kwenye bunge la kitaifa?
Naam, in fact kungekuwa na uwezo tungekuwa na kitu inaitwa elective seats for youth to go to parliament. Hata kama tungefanya regions, in this region we elect this one, in this region we elect this one, ndio tuweze kupigana na hizi maswali mengi ama challenges, ama tuweze kuirekebisha masheria mingi, tupate nguvu pia pale ndani. Hiyo ndio ingekuwa muhimu sana sana, lakini kwa sasa we are okay with the current constitution. Let's work with it. With time tutaweza kuangalia kama we can bring in an elective position for the youth in the house.
Asante mtazamaji, umemsikia hapo Mheshimiwa Gideon Keter akidadavua maswala ya vijana na uongozi. Mtazamaji, kwa sababu ya muda sitaweza kuendelea zaidi. Mimi naitwa Gladys Mungai, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Lucy Mwaura. Nasema asante sana kwa kutazama. Tukutane tena hapa hapa sana wakati kama huu kesho, Maulana atakaporidhia. Kuwa na Jumanne njema.